Naam, so dakta, karibu mtazamaji. Kama nilivyokuarifu hapo awali, mwendo wa saa 5 hivi basi tutaweza kuvuka katika bunge la Seneti ambapo hii leo linaanza vikao vyake vya kujadili hoja ya kuweza kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambapo pia inaarifiwa wawakilishi wodi 49 waliweza kupiga kura ya kumuondoa Mwangaza mamlakani, huku 17 wakiweza kupinga hoja hiyo, na vile vile Mwangaza pia ataweza kujitetea kabla mbele ya maseneta wote kutoa uamuzi wao kwa kupiga kura, na ni mjadala huu ambao tutaweza kuletea moja kwa moja pindi tu tutakapoanza katika bunge la Seneti. Lakini ndani ya studio kama ilivyo ada, tuna wageni ndani ya studio. Tuko naye wakili mrembo Bi Jemima Aluda na pia vile vile Profesa Naituli Gitile. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, watu wengi wanajiuliza, kila mmoja alivyosikia kwamba kuna hoja ya kuweza kumtimua gavana Kawira Mwangaza kwa mara ya tatu. Ukiangalia pia kwa upande wa seneti, upande mmoja wengi wamechoka. Wamesema kwamba labda ni quote kidogo, seneta wa Nairobi akisema hii ni nonsense. Je, kimtazamo wenyu mnaona kuna uzito wowote wa kuweza kujadili hoja hii ya kumtimua gavana wa Meru? Tukianza nawe Profesa.
I think kuna uzito kubwa na hawa waseneta kulingana na vile mbunge ya Kenya imekuwa imekamatwa na executive, ina wangekuwa wana praise county ya Meru kwa sababu sheria inasema the governor ni accountable kwa Wameru na through the assembly. Kwa hivyo they are holding the governor to account. Na kaunti zote kama ingefanya kama Wameru, hii nchi ingekuwa mzuri sana. Kwa hivyo also senators kusema hivyo bila kusikiliza ushahidi ni makosa. Wanahujumu legal process kwa sababu sasa wanakaa kama jaji, alafu sasa before usikie kila kitu yote umedismiss mbele usikilize hiyo kitu. Kwa hivyo senator kama huyo Khalwale, I think, and my friend Olekina, prejudging hiyo ni makosa. Vile wangefanya ni kufikiria, kuangalia ya kwamba hii mama, I mean, gavana wa Meru amekuwa impeached mara tatu. Waone ya kwamba ni ngumu sana kwa mtu yoyote, ni rahisi kwa watu wote kupenda wewe. Sasa lazima ufanye maradufu kwa watu kuchukia wewe. Sasa ile swali wangekuwa wanauliza saa hii, mbona assembly hii inapata 2/3 kila siku kuimpeach huyu mama? Taabu iko wapi? Alafu wasikilize pole pole.
Na mtoto kwa wakili Jemima, je, unahisi kuna uzito wowote kwa impeachment?
Ningependa kusema kwamba hakuna uzito wowote kwa hii impeachment. Manake ukiangalia jinsi impeachment imefikia, leo wanaweka hoja, kesho mtu anaamka anaiondoa, kesho kutwa anaweka hoja anaiondoa. Hii inamaanisha kwamba kweli tunaweza kusema kwamba ni witch hunt kwa gavana wetu Mama Kawira Mwangaza. Na hata jinsi mwenzangu anavyosema mambo ya 2/3 wameweza kumimpeach. Kumbuka kwamba gavana huyu aliingia na independent ticket. Maanake sasa wengi ambao wako katika bunge walikuwa aidha kwa mrengo wa Linturi ama mrengo wa Kiraitu. Sasa yeye aliingia kama independent. Hasa kama unaweza kuangalia kwa upande wa kisiasa, wengi ambao wako hapo hawakuwa watu ambao unasema kwamba walikuwa wanamunga mkono, walikuwa wanaunga mkono kwa vyama vingine ambavyo tunasema kwamba ndio the main parties ambazo zilikuwa wakati wa uchaguzi. So haina hoja yote, imekuwa kama ndio ni ukweli, tunaweza sema kwamba ni nonsense, manake hatuwezi kuwa leo unaingiza kama kweli mlikuwa na hoja ya kwamba mnataka kumuondoa, mbona leo uweke mradi uweke hiyo hoja ya kumtoa, kesho unaiondoa, kesho kutwa unairegesha, kesho nyingine unaiondoa, alafu tunaanza kusikia kwamba mnataka mwende kwa Njuri Ncheke, Njuri Ncheke wakija kuandika kwamba tunataka kuingia, ikishaenda kotini, kesho yake wanaiondoa tena. Unaona, inamaanisha kweli hawana msimamo, kweli wanataka nini? Tukiangalia katika kaunti zingine zote, shida ambazo wako nazo ni nyingi sana kushinda za Meru. Unaona? Sasa hii ambayo tunaelezwa kwamba hawa wa Meru ndio wanataka kutuonyesha kwamba wanajua sheria zaidi ama wanajua mikakati ya kumuondoa gavana zaidi.
Sheria.
Hii inaonyesha kwamba hawa warudi back waanze kujiangazia kwa nini kaunti zingine zimetulia. Na pia tunasema ni witch hunt kwa sababu wamama wakikuwa katika Usukani kama huu wa kuwa gavana. Hawana zile nguvu ambazo wanaume wako nazo, kwamba ukitaka kuondolewa leo uende uitishe mikutano usiku kwenda kukutana na watu kuwalipa. Hasa kwa sababu unaweza pata kwamba hajakuwa na hiyo mwelekeo, naweza sema tu hivyo, hajatumia njia kama hizo, ndipo unaona kama hoja hizi zinakuja mpaka zinafika wapi? Seneti. Hatuwezi sema kwamba kaunti zingine hazijakuwa nazo. Tunajua kaunti nyingi zimekuwa na mambo kama hayo, lakini jinsi wameweza kutumia ni tofauti kuliko jinsi mama wetu Kawira Mwangaza ambaye ni gavana wa Meru ameweza kutumia. Shukran.
Vile wakili amesema, hiyo ni dhihirisho ya kwamba watu wengine wa argue that Senate sio appropriate place ya kusikiliza impeachment ya kutoka county, kwa sababu hawajui ile mambo inaendelea nini ndani ya county. Unaona vile alisema mtu anaweka leo alafu anatoa. Ile sababu walitoa ile waliweka ni hili wa file tena, kwa sababu Kawira alienda court. Sasa hiyo court ikapatiana interesting ruling. And I sema interesting because our problem also is the country. Our problem with Kenya is also problem with the Meru, where ufisadi is our national religion. Because njaji anasema analeta ana import watu ambaye they are not party to dispute. Njuri Ncheke was not a party to the dispute. Sasa ilitoka wapi iunganize? The president of the republic was not a party to the dispute. The judge is quoting all those in the ruling. So wakati waliona hii upuzi imetoka High Court, akaona hii kitu ni bure, they decided sasa, kwa sababu najua ukifile motion kwa assembly uko na siku 10 ya kumaliza hiyo motion. Sasa wakaona hii motion haitaisha in 10 days kwa sababu ya interference ya nini ya court. Alafu wakatoa so that they refile again as a fresh motion. Now wakili hapa ana hiyo information kwa sababu yeye hayuko kwa Meru. The same thing ukiangalia wa senators hawana intricacies information ya kutoka Meru ku understand the managerial failures of the governor. Huyu governor, our MCA hawamtoi kwa sababu ni mwanamke. Wa Meru walijua ni mwanamke mbele wamchague. Kawira hakukuwa mwanamke after election. Alikuwa mwanamke before she was elected.
Ningependa kukosoa kidogo.
So what you need to see here is the gravity of the managerial failure of the governor.
Ningependa kukosoa kidogo anaposema kwamba hatuna ile background information. Tuko na hiyo background information yote, na nafikiri ndiposa katiba ikasema kwamba impeachment process iangaziwe ikuwe hivi mpaka ifike kwa Senate wakuwe na hiyo oversight. Ilikuwa inaenda kucurb mambo kama haya ya watu wa kusema sisi ndo tunajua tuko kwa ground, watu 47, na tunasema kwamba mama alichaguliwa na more than 10,000 or 20,000 or 30,000, 100,000 voters. Ilikuwa na sababu kuweka kwamba process ifike Senate, na by the time nafika Senate, hiyo process yote ama mikakati yote ambayo ilikuwa imeanza mbeleni lazima itapresentiwa wapi? Senate.
Wakili, katiba haijasema, you see, this is, hii ndio tabu tuko nayo kama Wakenya. Actually katiba, impeachment kwa hii nchi, the proper way ni kuimalizia kwa county. Okay? Alafu kuwa na tribunal ya kuinvestigate, ama ukitolewa na assembly uende court. Because what Senate did, Senate iliimport Article 96 kutoka kwa katiba wakapeleka kwa section 33 of the County Government Act. Kama framers wa constitution walikuwa wanataka Senate itry decision, because what vile inaenda hapa ni decision ya assembly ya Meru ndio inakuwa subjected to trial by another legislative body.
Tunaona kwamba walijaribu kubuni kamati ya watu 11 wakaweza kuiondoa, wakasema hiyo pia haitasaidia.
Yes.
Kwa hivyo wakataka ile plenary session ambayo itakuwa hii leo. Lakini kuna kitu wakili Jemima umeweza kuzungumzia masala ya independent candidate. Ndio gavana Kawira Mwangaza ni independent. Je, unahisi kwamba yeye kuwa independent itasaidia popote? Maanake ukiangalia hana nguvu upande wa county assembly, hata akapitishwa hii leo na bunge la seneti apitishwe kesho. Je, unahisi kuna chochote kitakachobadilika?
Nimeangazia mambo ya huyu gavana wetu Kawira Mwangaza, nikaona ile problem ambayo yule gavana wa Embu alipitia tokea mwanzo.
Cecily
Martin Wambora.
Wambora kwa miula miwili ambayo aliweza kuwa gavana.
Wambora ya
So shida ambayo tumekuwa nayo Kenya hii ni kwamba even after elections bado tumeweza kujiweka kwamba kujihisi kwamba badala ya kuserve wa Kenya ama kuserve watu wa county ambao kama wewe ni MCA mnaenda kuserve bado mirengo, political parties interests, and that's what imetufanya kwamba hatuwezi kuwa na maendeleo both kwa county na hata kwa national government, because tumesahau kwamba unafaa kuserve interest za Wakenya, umewekwa hapo na Wakenya, bado unakuwa na ile interest ya mirengo.
mirengo
Na ndio shida kubwa ambayo mama yetu Kawira Mwangaza anapitia katika county assembly, the fact that aliingia hapo kama independent, na kwa county tuko na hawa ma MCAs ambao wako already partisan, mirengo tofauti, na wamejishikilia kabisa.
wako kutoka kwa vyama tofauti tofauti,
Hasa imekuwa shida kubwa kwake.
so wanamtatiza yeye kuweza kufanya kazi.
Hata tunajua kwamba wanamtatiza yeye, na hata tukiendelea tutapata yeye na tusema kwamba huyu mama hafanyi kazi, hafanyi kazi, lakini si ukweli. Ukweli ni kwamba shida watu hawajaweza kuamini mama huyu aliweza kupenya na akaweza kuingia kama independent candidate.
Shinda cha Kawira haihusiani na kitu yoyote na kuwa independent. Kawira ako na shinda zake za kipekee. Unajua mimi nazungumza kama mmoja wao, and I think the only profession in Meru ule alisupport Kawira. Mi nilimsupport all the way kwa sababu mi na believe in impartiality ya leadership ya wanawake, because wanaume tumeiba, tumeiba, tumeharibu nchi. Sasa I was telling Meru, huyu akiiba mtachika. Na wasema kweli wamechika eh. Because you see, tabu ya Kawira ni iko wanasema in governance promotion beyond competence.
Naam.
Inaitwa the Peter Principle, where you promote somebody beyond the level where they can deliver. Kawira is managerially challenged. Hawezi hajapiga ile kiwango ya kufanya kazi kama gavana, imeoverwhelm yeye. Ameshindwa. Unajua hii watu,
Na umesema kwamba uliweza kumsupport hapo mbeleni.
yani mimi nilimsupport wakati ya kampeni.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kubadilika?
No, unajua saa hiyo unasupport mtu kwa election, ujui capacity yake. Nimeangalia yeye over time. Over the time sasa alipata hiyo kazi. The capacity, you see, as a governor, ukiwa governor ama wewe hata rais wa nchi, kazi yako ile muhimu sana ni ile vision yake kuuzia wale watu huko nao. Sasa hata kama umekuja independent, si ulikuja na vision yako? Sasa hii watu unawauzia hiyo vision, wanainunua, alafu mnaenda kufanya kazi pamoja. Kawira kuingia mara ya kwanza alianza kufanya kazi na ile watu hawakuchaguliwa, wale walishindwa na hawa jamaa. Akaanza sasa kufanya kazi na hii watu. Unajua wakati unaenda election unachaguliwa kama rais, alafu tunakupatia wambunge. Sasa wewe huwezi kusema hawa alafu uende huko kufanya kazi na wale walifanya nini, wale walishindwa. Alikuja na kiburi kutoka mwanzo.
Kiburi ama alikuwa na msimamo?
Haya,
No, hakuna msimamo. Msimamo unajua, look here. Msimamo hii tabu ingekuwa national kama angekuwa na msimamo, because msimamo itaonekana. Watu wengi sana walijaribu from ile ya kwanza. Unakumbuka ya kwanza iko kina mama huko mbunge walimpatia mawaidha. Waliniambia hukuchaguliwa ukuje uharibie kila mtu, uharibie wanawake wote. Tafadhali hii mdomo na nini shunga. Okay, kuwa manager. Alipatiwa mawaidha mazuri sana kwa senate. Yeye kutoka hapo akasahau. Na ukikumbuka ya pili, iko wakili mmoja alisema about mtu alibeba unabeba hii kitu inaumana kwa mto. Kupika katikati ya mto anakuuma, nyinyi wote mna drown. Anamwambia why did you, mbona unaliuma na tulisema ukiniuma sisi wote kufa. Anasema it's my nature. Wakili alisema ni nature ya Kawira kuuma na atauma rundi hapa nini Tena.
Bilulu, unaona kwamba this is just a personalized kusema kwamba alichagua watu wengine ili kufanya nao kazi. Maanake kuna wale ambao walikuwa wanahisi kama unavyomsikia kwamba sisi ndo tumemweka hapo, lazima tuchagulie watu, tumemsupport tuchague hapo hivi.
Support.
No, I'm talking about the MCAs.
Mtu ako free kuangalia nani ambaye anaweza kumsaidia ili apate ile vision yake iweze kufanya nini, kutekeleza yale ambayo majukumu ambayo alikuwa amesema kwamba atayatekeleza.
Nasema the MCAs. You can do that.
As you can hear, hiyo ilikuwa tu, hii ni mambo ya personalized issues.
No,
Hakuna mtu anaweza kuambia kwamba governor hana capacity. By the time alichaguliwa kuwa governor, inamaanisha kwamba alihitimu zile ambazo zilikuwa zimewekwa kwamba lazima ukuwe na hii capacity ndiposa uchaguliwe kuwa governor.
mi sioni.
Governance ya kila mtu jinsi anaweza kugovern ni tofauti. Na unajua kuna wale ambao anaweza kugovern na handouts, kuna wale anaweza kugovern na kifua kifua, kuna wale anaweza kugovern quietly na kuna wale wanaweza kugovern kivyao. So hawezi kusema kwamba huyu ndo ako na capacity maanake ana kifua, ama huyu ndo ako na capacity because ako na handouts, ama huyu ndo ako na capacity kwa sababu amenyamaza. Kila mtu anaweza kugovern na jinsi anaona kwamba ataweza kutekeleza majukumu yake kulingana na jinsi alivyowaambia watu, hii ndio vision yangu katika kaunti hii.
Wakili, shikilia hapo hapo kwa haraka haraka kidogo, sekunde kadhaa. Unahisi akishasamehewa, tuseme mathalan amesamehewa, ataweza kufanya kazi?
Kawira hawezi change. Mi sioni akichange kwa sababu angechange mara ya kwanza, angechange mara ya pili. Unajua vile tunasema ni hivi.
Kwa haraka haraka?
Vile tunasema ni hivi, demokrasia lazima tuheshimu outcome ya democratic process.
Shikilia hapo. Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba tunaenda moja kwa moja katika bunge la Seneti ambapo limeanza rasmi vikao vyake vya kuweza kujadili hoja ya kuweza kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Tuende mapumzikoni, alafu baada ya muda usio mrefu tutakupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la Seneti. Usiende mbali.